Mapenzi hayajui namba, lakini saikolojia inajua utofauti wa nyakati. Unapojikuta umenasa kwenye penzi la mtu aliyekuzidi umri sana, iwe ni mwanaume aliyemzidi mwanamke au mwanamke aliyemzidi mwanaume, kuna mambo yanatokea ndani ya nafsi yako ambayo hukuyatarajia. Mahusiano haya mara nyingi huwa na ladha na changamoto za kipekee ambazo hazipatikani kwa watu wa rika moja. Leo nitakupa mambo matatu makubwa yanayotokea unapompenda mtu aliyekuzidi umri. Kaa nami mpaka mwisho. Jambo la kwanza, unapata ukomavu wa haraka. Unapompenda mtu aliyekutangulia kiumri, taratibu unaanza kuacha mambo ya kitoto na kuanza kuwaza kama mtu wa rika lake. Mfano, kama ulikuwa unapenda kupiga picha kila saa na kupost Instagram au kugombana kisa blue ticks za WhatsApp, unajikuta unaacha hizo drama. Mpenzi wako aliyemachua anakuonyesha kuwa kuna mambo makubwa ya kufanya kama kuwekeza kwenye ardhi, biashara na kujenga nidhamu ya pesa kuliko kujisnap muda wote. Kwa nini inatokea? Akili yako inajaribu kujilinganisha na ukomavu wa mwenzako ili uweze kuendana naye. Hii inakusaidia kukua kifikra mapema kuliko vijana wenzako wa rika moja. Cha kushauri? Sawa, furahia ukuaji huo, lakini jihadhari usipoteze ujana wako na furaha ya asili kwa kujilazimisha kuwa mzee kabla ya wakati. Jambo la pili, migongano ya vipaumbele vya kidijitali na kijamii, generational gap. Hapa ndipo penye changamoto. Mnaweza kuwa mnapendana, lakini lugha zenu za burudani na maisha ya kijamii zinapishana. Mfano, wewe unataka kwenda club kusikiliza amapiano na kupiga kelele usiku kucha. Yeye anataka kukaa sehemu ya utulivu, asikilize mziki wa zamani zilizopendwa au kuongea mambo ya siasa na uchumi. Wewe unawaza trending topics, yeye anawaza kustaafu. Kwa nini inatokea? Ni kwa sababu mko katika misimu miwili tofauti ya maisha. Yeye ameshaviona ulivyoviona na wewe ndio kwanza unavishangaa. Cha kushauri, lazima kila mmoja akubali kuingia kwenye ulimwengu wa mwenzake mara chache ili kuleta uwiano. Jambo la tatu, mabadiliko ya nguvu na mamlaka. Katika mahusiano haya mara nyingi yule aliyemzidi mwenzake umri anakuwa na sauti zaidi, sio kwa sababu ana nguvu, bali kwa sababu ana uzoefu na mara nyingi ana nguvu zaidi kiuchumi. Mfano, mara nyingi maamuzi makubwa kama tunanunua nini au tunaenda wapi yanatolewa na yule mkubwa. Hatari iliyopo hapa ni mmoja kuanza kumnyanyasa mwenzake au mmoja kuanza kujihisi kama mtoto badala ya mpenzi. Kwa nini inatokea? Ni kwa sababu ubongo wa binadamu huwa unampa heshima ya asili mtu aliyekuzidi umri. Hii inaweza kuleta amani kama mkubwa ana hekima, au inaweza kuleta utumwa kama mkubwa ni dikteta. Cha kushauri, hakikisha mahusiano yenu yanajengwa juu ya ushirikiano na si ya mlezi na mtoto. Heshima iwepo, lakini sauti ya kila mmoja isikike kwa usawa. Kupenda mtu aliyekuzidi umri ni darasa tosha la maisha. Ukimpata mwenye hekima, utapata mwalimu, rafiki na mpenzi atakayekuvusha hatua nyingi kwa muda mfupi. Lakini ukimpata asiye na utu, utajikuta unapoteza ujana wako kwenye kivuli cha mtu mwingine. Umri ni namba tu kwenye cheti cha kuzaliwa, lakini ukomavu wa roho ndio injini ya mahusiano yenu. Usiangalie mvi, angalia moyo. Usiangalie ujana, angalia utayari wa kubadilika. Je, wewe umewahi kumpenda mtu aliyekuzidi umri? Nini kilikuwa changamoto yako kubwa? Niandikie hapo chini kwenye comment, nitapita kusoma na kutoa mwongozo kwa kila mmoja. Usisahau kusubscribe kwenye Saikolojia ya Maisha. Like video hii kama imekufunza jambo jipya leo. Asante kwa kuwa nami na nawatakia mahusiano yenye amani na hekima.